Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، إنه أدى الأمانة، بلغ الرسالة ونصح الأمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد.
يقول سبحانه وتعالى في كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى، na kuhusieni kama kwamba nafsi yangu navyoihusia katika jambo kubwa la kumcha Allah. Inna wasiyata Allahi lil awwalina wal akhirina hiya taqwahu subhanahu wa ta'ala. Hakika miongoni mwa wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala lil awwalina wal akhirina, kwa wale wa mwanzo waliotangulia kabla ya kuja sisi katika hii dunia, na sisi wa mwisho ambao tunaoendelea kukamilisha idadi hii ya ulimwengu. Ni jambo kubwa la wasia wa Allah kuwa viumbe wamche yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na ishara katika jambo hilo ni nyingi kwenye Qur'ani na kwenye sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba viumbe lengo la kuumbwa katika dunia hii ni kuja kumtumikia Allah, kama kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuambia sisi waumini kuwahusia. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza katika Qur'ani, katika wasia huo wa mwanzo na wa mwisho, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema walaqad usiya ala alladhina min qablikum, kwamba hakika tumehusia kwa wale ambao waliokuwepo kabla yenu nyinyi. Miongoni mwa hao waliokuwa kabla yetu sisi ni Mayahudi na Manasara, kwamba kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullaha, kwa hakika tumewahusia wale tuliowapa vitabu kabla yenu nyinyi, nao ni Mayahudi na Manasara, na nyinyi tukakuhusieni vile vile katika jambo hilo kwamba mumche Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika alama za mtu kumcha Allah, miongoni mwa ishara za kitabu, aya tulizokuwa tumezitanguliza kabla, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na msije mkafa mkaondoka katika dunia hii illa wa antum muslimunan, isipokuwa nyinyi mumekuwa waumini waliokuwa ni wazuri. Qala Imamu An-Nawawi fi tafsiri hadhihi al-aya, dumu ala ta'ati Allahi ayyuha almu'minun, Dumuni katika jambo la kumtii Allah enyi waumini, wa ta'ati rasulihi, na kumtii mtume wake sallallahu alayhi wasallam, hatta idha afakumul mauti, mpaka pale yatakapokuja nyinyi kukufikieni mauti, wafakum wa antum ala hali hasana, basi mufe katika maisha yenu haya ya kuvaeni mauti hali ya kuwa muko katika hali iliyokuwa ni mzuri. Hali gani mzuri hiyo? Ni jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wasia wa Allah kwa viumbe kumcha Allah, na jambo la kumcha Allah ndiyo palipo na mafanikio ya binadamu kwa Allah. Kauli ya Allah, inna lilmuttaqina mafaza, kwamba hakika ya wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo watakaofaulu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni katika imani, ucha Mungu ndiyo daraja kubwa kabisa katika daraja zote tunazozijua, na hatofaulu mja kwa Allah ila apitie katika daraja hii na afe katika njia hii ya takwa, kwa sababu takwa inatengeneza jamii na kumpamba binadamu kuwa katika sifa iliyokuwa mzuri katika amali, matendo yake, katika aqwal, maneno yake, katika muamalati wake na katika muasharati wake. Ikikosekana takwa katika moyo wa binadamu, huyu mtu anakosa thamani na atakuwa ni mtu wa matatizo katika jamii na ni mtu wa matatizo ndani ya ulimwengu huu na akhira ambako atakakoelekea. Ndugu zangu katika imani, qala Ibn Qayyim al-Jawzi rahimahullahu ta'ala, akionesha umuhimu wa viumbe kuwa na takwa, kwamba hakuna thamani zaidi ya takwa, hakuna mali iliyokuwa mali itakayomnufaisha mtu zaidi kupita takwa. Si ulua wa kidunia, si wingi wa mali alizorunika, si watoto wengi na wake wengi, na si chochote katika dunia. Ila Ibn Qayyim anasema katika maneno yake, lastu ara saadata jamaa malin, sijapatapo kuona mimi kwa mtu kwamba mtu huyu atapata utukufu eti kwa kukushanya wingi wa mali. Benki hii ina gharama nyingi, na nchi ile kule kawekeza, na kaenda sehemu nyingine kawekeza, akawa ana mali nyingi. Aidha mali hiyo ni mali ya fulus au majumba au masuala ya luxury ya kidunia au uluwa katika maisha ya dunia. Lastu ara saadata jamaa malin walakin attaqiya huwa saidun, lakin nimeona mimi katika ilmu yangu na uoni wangu kwamba katika takwa ndipo kulimo na utukufu. Waangalieni waliokuwa madhaifu, waliofungamana na kushikamana na takwa, Allah alivyowanyanyua na kuwapa daraja katika dunia, akawapa daraja baada ya kuondoka katika dunia. Waangalieni waliokuwa na madaraka wakubwa kama Firauni, Hamana na wengineo, na wazama zilopita na zama zetu, waliokosa kuingiza jambo hili juu ya uluwa wao, vyeo vyao, madaraka zao, walivyokuwa dhalili na wakaondoka dhalili na wakafikia kwa Allah hali ya kuwa ni madhalili, kukosa jambo la uchamungu. Walakin attaqiya huwa sa'idun, ucha Mungu peke yake ndipo unapomtengeneza mtu kuwa mcha Mungu. Wa taqwa Allahu khairu zadi dhukhura, na kwenye ucha Mungu peke yake ndipo zawadi iliyokuwa bora, zawadi ambayo ni dhukhra, ile ambayo inaendelea kumzalisha mtu faida, kumzalishia mtu, ikawa inaendelea kumletea manufaa. Wa inda Allahi lil atqa mazidin, na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wale wacha Mungu watakuwa wana ziada ya malipo walioekewa na Allah. Ibadallah, ndugu zanguni katika iman, wajibu wa kumcha Allah anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, mche Allah na maneno yako yawe mazuri. Kumbe jambo la taqwa limefungamana na qaulun sadidan, maneno yaliyokuwa sawa.
Maneno yaliyokuwa mazuri baina ya mja na Mola wake na baina ya mja kwa mja. Mcha Mungu daiman anasimamia kauli iliyokuwa ni mzuri. Kwa kauli yake hadhuriki jirani yake mcha Mungu. Kwa kauli yake hateseki sahiba wake mcha Mungu. Kwa kauli yake hadhaliliki mfanyakazi wake mcha Mungu. Daiman husimamia kauli ya maneno mazuri, anaungana na kauli ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, falyaqul khairan au liyasmutin, husema aseme muumini maneno yaliyokuwa mazuri, na kama hana basi ni kheri anyamaze kimya. Na hii ndiyo daraja kubwa ya ucha Mungu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Narudi tena kukuhusieni katika jambo kubwa kabisa la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, anwani ya hutuba yetu, tumeishi katika takwa, tumeishi katika jambo la ucha Mungu. Aliulizwa Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu, aliulizwa ma hiya taqwa, ucha Mungu ni nini ewe Sayyiduna Ali? Qala radhiyallahu anhu, akasema Sayyiduna Ali, Allah amwiradhi, at-taqwa khawfun min al-jalili, ucha Mungu ni hofu ya kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Aliye mcha Mungu utamuona na dalili ya kwamba ana hofu kwa Allah, na hofu ndiyo ibara kubwa kabisa katika daraja ya takwa. Kwa hiyo kutokana na hofu yake hatotenda madhambi, kutokana na hofu yake hatodhulumu, kutokana na hofu yake hatopiga, hatonyang'anya, hatofanya kadha wa kadha wa kadha. Na kuondokewa na hofu ndiyo sababu ya kuwa mtu huyu asi, inakuwa ni dhidi ya takwa, kinyume na jambo la uchamungu. Waangalieni katika dunia waliokuwa hawana hofu na Allah, walivyofanya ufisadi katika ardhi, wanavyomwaga damu katika ardhi, wanavyokula kwa haramu katika ardhi, wanavyochuma kwa riba, rushwa na kadhalika katika ardhi. Yote sababu ya kuondokana na hofu ndani ya nafsi zao. Aliyekuwa na hofu kwa Allah daiman husikitika akatafakari nini katanguliza mbele ya Allah, kama kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala anavyowazindua wenye hocha Mungu, waumini ambao ni sifa yao kuwa na hofu Allah, hawana tabia ya kujinasabisha, kujifananisha aidha na kaumu ya fulani au picha ya mtu fulani ambaye katoka katika mstari wa haki. Anasema Allah katika suratul Hadidin, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wama nazala min alhaqi wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablin. Pigia mstari mwekundu, wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablin. Allah anasema na waumini wa zama zetu sisi hizi, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikrillah, kwani haujafika wakati au haujaingia zama kwa wale ambao ni waumini, an takhsha qulubuhum, zikanyenyekea, maana ya kwamba zikahofu nyoyo zao katika jambo la kumkumbuka Allah, kwamba Allah ni hivi, adhabu za Allah ni kadhaa, Allah yuko kadhaa, Allah yuko kadhaa.
Akawatahadharisha waumini ambao ndiyo Allah malengo yao sisi tuwe wacha Mungu, tuache tabia ya kujifananisha na ya kuiga. Wala yakunu, na wala wasiwe waumini, kalladhina utul kitaba min qablin, mfano wa wale ambao waliokuwa wamepewa kitabu kabla, walikuweko wenzenu kama nyinyi. Fatala alaihimul amadin faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Walipokuwepo katika dunia walipelekewa vitabu, wakashushiwa manabii, wakakanywa na kupewa tahadhari, lakini walikuwa katika nafsi yao, cha kwanza tulul amadin, waliweka plani ya miaka mingi. Fatala alaihimul amadin, wakawa wana urefu wa mipango ya matarajio katika dunia. Anahisi 2025 kamaliza, anajipa plani na 2050 nitaugonga. Kitendo hichi cha plani ndefu, mipango ya miaka mingi, ilileta takabur, ikaleta upumbavu, ikaleta kujitumaisha na kujitamanisha. Fatala alaihimul amadin faqasat qulubuhum, nyoyo zao zikaharibika, nyoyo zikawa ngumu, nyoyo zilifisidika. Kwa hiyo sababu ya mtu kuondokewa na hofu ni kubwa kabisa. Miongoni mwa sababu hizo tulul amadin. Mcha Mungu hatakiwi awe na mipango hiyo. Mcha Mungu plani yake, kesho mimi sitofika. Plani ya mcha Mungu, Ijumaa hii sina uhakika ya kuivuka. Asiwe na plani na bajeti ya kwamba atakuwa nifanye hivi nifanye hivi. Sababu ya watu kuingia katika uasi, mwenye viwanja viwili anasema na vitano na vitafuta. Mwenye nyumba tatu yeye anafikiria vipi aipate dunia nyingine. Mwenye nafasi ya kati katika ulua atakwenda, ataua, ataoga, lakini plani yake, tulu amadi yake apate kiti cha juu ndio awe bosi yeye. Haya yaliwaharibia watu waliopewa vitabu, Mayahudi na Manasara. Na sisi ikiwa tutakuwa kama wao, basi na sisi nyoyo zetu zitaharibika. Na wingi tuko hivyo hivyo na nyoyo zetu. Angalia nani sasa hivi ana plani ya akhera zaidi ya kila Muislamu? Plani yake ni plani ya dunia. Mwenye nyumba moja sasa hivi acha alriba, acha abeti, aingie kwenye mikopo ya riba, lakini lazima apate na nyumba nyingine. Kwa hiyo Fuoni kajenga, Chukwani anayo, Bungi anayo, Bububu anayo, wapi anayo. Hii ni mambo waliokuwa wanayo watu waliopewa vitabu kabla ya kuja sisi. Tulipoona wamepata wamefaidi, na sisi tukayaingiza haya. Angalia nyoyo za Waislamu leo walivyoharibikiwa, walivyoishi madhalili, walivyotoka kwa Allah. Allah kawasukumiza huko, hana habari nao kwa sababu nyoyo zao zimeharibika. Fakasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Zilipoharibika nyoyo zao, wengi wakawa ni mafasiqin. Na sisi angalia jamii ya watu walivyokuwa wametoka kwa Allah makundi kwa makundi. Tulul amad. Namalizia hutuba yangu, tunazungumza takwa. Ndugu zangu katika imani, mcha Mungu anakuwa plani yake kesho naondoka. Kwa hiyo kila kitu anajirekebisha leo. Cha leo kifanywe leo, cha kuwekeza kwa Allah niwekeze leo, pa kujenga kwa ajili ya Allah nifanye leo, nisisubirie kesho, kwa sababu Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Ghad ni lugha ya Kiarabu ambayo inamaanisha ni kesho. Kesho si mbali ndugu zanguni, walaisa ghadan bibaidin. Kesho siyo masafa ya mbali, wala masaa yake si ya mbali. Kesho tayari ni kesho tu, na kesho ya hapa yawezekana leo ukaondoka, muda wowote ukaondoka, ukafika kesho yake. Bimaana mauti yakakujia kwa ghafla, na kesho ikawa imetafsirika kwako wewe, umeshaifikia. Ikawa utaangalia kipi umekitanguliza kwa Allah. Ndiyo maana Abu Asaidi radhiyallahu anhu akasema, dabba fil finai suflan wa a'la wa arani amutu dhu'fan fa dha'fa lastu min sa'atin madatni illa naqasatni bimarri'a juz'an.
Dhahabat jiddati bi ta'ati nafsi wa taraktu ta'ata Allahi nadwa dabba fil fina'i sufla wa a'la. Anazungumza aya Abu Asid katika zama zake, kipindi kilichokuwa ni kizuri alichokisifu Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Ila yeye Abu Asid anazungumza hili linamhusu peke yake? La, linamhusu na nani? Mimi na wewe. Dabba fil fina'u sufla wa a'la, kwamba mauti yananitembelea, yananichukua juu yangu na chini yangu. Kuna kitu chini kinakuja kinafanya osmosis, yani miguu inaondoka, na juu huku vile vile kuna kitu kinakuja, yani ni kama kani ya gravity kinashuka chini. Kwa hiyo vinakuja kukutana katikati yangu, mauti yananichukua juu yangu na chini yangu. Wa arani amutu dha'fan fa dha'fa, na ninajiona kabisa na kufa sehemu baada ya sehemu, kufa sehemu baada ya sehemu. Si lazima kwamba mtu afe kwa fofo na kufa kwa sababu nilikuwa niko sahihi mwaka jana, lakini leo mtu miguu inamuuma, leo mtu ana pressure, leo tayari kaparalyze mkono, leo mtu kaparalyze mdomo na kadhalika. Anakufa mtu sehemu baada ya sehemu. Lasta min sa'atin madhatni, halikatiki saa katika masaa, illa naqasatni bimarri'a juz'a, linakata sehemu katika uhai wangu. Akasema katika kauli hiyo, dhahabati jiddati bitaati nafsi, nimeupoteza ujana wangu, umekwenda ujana wangu kwa kuisikiliza zaidi nafsi yangu, nilikuwa ninaitii zaidi nafsi yangu. Wataraktu ta'ata Allah, nikamuacha kumtii Allah pale nafsi iliponambia zini, nikasema ndiyo ishu hiyo. Nafsi iliponambia piga, mimi nikasema ndiyo hapa hapa. Nafsi iliponambia kunywa ulevi, mimi nikawa ninaitii katika ujana wangu, naona ndiyo napata, nikayafanya hayo tena kwa kasi zaidi. Wataraktu ta'ata Allah, nikawacha jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala nudhwa, nikahisi ni jambo la upuuzi lililokuwa halina maana. Ndugu zangu, tunahimizana kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Inna lilmuttaqina mafazan, mwenye kumcha Allah ndiyo atakayefuzu. Mengi Sayyidina Ali kayazungumza, miongoni mwa hapo al-istidadu li yaumir rahilin, mtu kujikweka sawa, kujitayarisha kwa ajili ya safari. Safari hiyo ni safari ya mauti. Kujitayarisha huko lazima umche Mola wako, na kumcha Mola wako lazima ukae kitako, uisome dini yako, ufahamu maadili ya dini yako, usomeshwe Allah alivyo Allah, ueleweshwe mtume alivyo mtume. Hapo ndipo utapata istidad, tajhiz li yaumi rahil. Ila kinyume ta hivyo utaondoka huna matayarisho yoyote. Mwangalieni mwenye kwenda Dar es Salaam anavyotafuta nguo hii, akatafuta begi hili, akatafuta viatu hivi, nauli ya kutoka Bale, atapanda mwendo kasi afike wapi? Na anayekwenda Pemba vile vile, mwenye kwenda Ulaya vile vile. Matayarisho ikiwa mtu hana, basi atadhalilika njiani, atateseka njiani, atapata aibu, atataka msaada. Na maandalizi ya akhera, ikiwa Muislamu huna, umeyawacha maandalizi hayo, umetafuta mengine ya dunia tu, utakuja kuhitaji msaada pahali ambapo hapatolewi msaada wa aina yote. Allah ameshakata shauri, hakuna kusaidiwa, hakuna fidia, hakuna mtu kuifalia nafsi yake mtu nyingine. Kwa hiyo yambaghi alaik, yatakikana kwako wewe mwenyewe uyatafute maandalizi. Miongoni mwa maandalizi, ndugu zetu wanatujengea misikiti kama hii, wanawekeza katika maandalizi yao. Hili ni daraja, hichi ni safina, hichi ni chombo cha kumvusha mtu kutoka ng'ambo moja kumpeleka ng'ambo nyingine, kutoka katika nchi moja kumpandisha katika hewa, kumshusha katika nchi nyingine. Tayari Allah kawafikisha, wameshaekesha tayari. Haya ni katika maandalizi. Mimi na wewe ni vipi? Na wewe mwenye mali, maandalizi yako ni yapi? Umefanya kipi? Umewekesha kipi? Umejenga Kipi umetoa kipi zaidi ya kufadhili mamisi, mitimu ya mapira, ngoma za jadi, ngoma za nini, sijui mambo ya kitaifa na kadhalika? Siyo maandalizi zaidi ya maandalizi ya akhira. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arna al-haqqa haqqan wa arna ittiba'ah wa arna al-batila batilan wa arna ijtinaba. Ya muthabbit al-qulubi thabbit qulubana ala dinika wa ya musarrif al-qulubi sarrif qulubana ala ta'atika. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati kal ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al-mursalin walhamdulillah.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى واصطنعتك لنفسي اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.